Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqana min aladami ila alwujud. Rabbana hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullah falaqad faza almuttaqun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko katika Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa tatu Rabiul Awwal 1448 kwa takwimu ya Hijria, sawia na tarehe 28 mwezi wa 8 2026 miladia. Kwenye kivuli cha maudhui yetu ya khutba yetu ya Ijumaa, limadha yakhtasimu almuslimuna alyawm, kwa nini leo Waislamu wana uchesi sana, au kwa nini Waislamu wanachecha sana? Nikisema Waislamu, kusudio la kila Muislamu popote alipo kwenye ulimwengu mzima aman, na kwenye nchi yetu haswa, kwenye Waislamu wote wanaostahiki kuwa Waislamu. Lakini hii mada, baada ya kusema kwa suala limadha yakhtasimu almuslimuna alyawm, kisha nikaweka chini, WAKWETU tunagombana kwa lipi? Sasa tuacheni maandiko tu yazungumze, na tukiate kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho sisi Waislamu ni wastahiki wa kitabu hiko kieleze, na tuate mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yajieleze. Tuache maneno ya waheshimiwa wanavyoni watueleze huu chesi ulioko ni wa nini, huchecha kwa jambo gani kwetu kweli sisi? Jibu, Waislamu leo wana uchesi bisababi siraati sultati, kwa sababu ya migongano na vita vya utawala, walmasalihi siyasiyati, na Waislamu hucheta na kugombana kwa maslahi ya kisiasa. Wataassubi lfikri, taassubu lfikri ni vita na mgongano wa kifikira na kiakili, ataassubu lfikri. Wa ghiyabi lfahmi sahih, na kughibu fahamu sahihi. Ule ufahamu sahihi ukaghibu, mtu akauondosha, ukawa hauko, basi ikawa uchesi ndio ulioko. Ghiyabu lfahmi sahih li ayi shay'in, litaalimi dini lislami, kwa taalimi ya dini ya Kiislamu. Fahamu zikaghibu, tukawa hatujitambui, Tukagongana, tukacheta, tukaata kuzikana kwa haya maandiko yetu. Suala lingine, ahaqu lana an nakhtasima wa naftariqa bisababi siyasati, je, ni haki kwetu sisi kuwa na husuma, uchesi na kufarikana kwa sababu ya siasa? Hakuna la kuchekwea, ni kutafsiri udhahiri ulivyo kwenye maandiko ya vitabu vyetu. La, jibu hapana. Laisa haqqun lana an nakhtasima, si haki kwetu kufanya uchesi, wanaftariqa, na kufarikana, bisababi siyasati, kwa sababu ya siasa. Limadha, kwa jambo gani? Farawabitul insaniyati, mafungamano ya kibinadamu, wal akhlaqiyati, na kiakhlaqi na kitabia, aqwa wa abqa, yana nguvu sana na ni yenye kubaki sana, wal mawaqifi siyasiyati almu'tabara, na hii misimamo ya kisiasa inayozingatiwa. Suali namba 3, ma huwa thamanu lkhusuma, uchesi kweli thamani yake ni nini? Alghuluwu fi lkhusumati, kukeuka mpaka katika uchesi, kukeuka mpaka katika uchesi, yudhifu lmujtama, hudhoofisha jamii. Nitakupa mfano wa wazi na muniwele radhi na Mungu atuwele radhi, kama namna tulivyodhoofu sisi katika jamii yetu kwa sababu ya uchesi wa hali ya juu wa kisiasa. Na nikisema kama tulivyodhoofu sisi, angalia nimeashiria sisi. Sasa sisi niangalie mimi nani katika sisi, mimi mwenyewe nani katika sisi? Angalia tulivyodhoofu katika jamii kwa sababu ya kuwa excess kwa uchesi wa kisiasa ambazo hazijatupa faida yoyote. Intabi, naipenda hii khutba ya leo, pengine ndio kufa kwangu, sitohutubu tena, ili lile ambalo nataka kulizungumza linihusu, linitibu, niwe nishaliweka. Tungoje taufiki mbele mbele ya safari. Tayib, hudhuufu jamii na tumedhuufu kweli. Wayufakiku alaqati linsania, hutenganisha na kutangaua na kuvundavunda mafungamano ya kiwanadamu. Tuko ndarandarate chembeletu, duna twailin, bila faida, wala hatuoni faida tuzipatazo. Swala lingine, hal naqta'u alaqatina biasdiqaina bisababi alkhilafati siyasiya? Je, hivi leo tukate alaka yetu, tukate mafungamano yetu na marafiki zetu na watu wetu na nasaba zetu na familia zetu kwa sababu ya khilafu ya tofauti ya kisiasa? Tayib, hebu hii khutba kwanza iwe yanilenga mimi, kisha imlenge yoyote kwa lengo la kutafuta tiba kwenye ugonjwa huu sugu ulotufarikanisha sana. Tiba yetu sisi si kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kimesemaje katika husuma na khisam? Kimesemaje katika suluhu, kusilihisha? Kitabu chetu, ahadithi zilizoswihi za Mtume, aqwalul ulama almu'tabara, maneno ya wanavyoni yenye kuzingatiwa yatupa dira gani? Bali salafu na saleh, wema wetu waliotutangulia, walitupa funzo gani kwenye haya? Hebu tutukue mafunzo leo kwa mifano miwili tu. Walivyokuwa ndivyo tulivyo, na hatutaki kuwa kama walivyokuwa.
Kama ndivyo tulivyo, walillahi alhamdu wal minna. Kama hatutaki kuwa kama walivyokuwa, ndanini kuudai usalafia na hatutaki kuwalenga masalafia? Kwa nini hatutaki tuwe walimu wa wasiojua na sisi hatutaki kuwafuata walimu? Kwenye mawazo mawili tu. Je, watu hawakuteta wakati uliopita katika asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukosana kimaneno mpaka kughadhibishana? Kwa hivyo ina maana haliondoke, hatutoata kutofautiana wala husuma hazitaata kupatikana. Suala, husuma zikipatikana, zilivyopatikana walisimama msimamo gani? Nataka tutoke kwa hii riwaya sahihi iliyoko katika Bukhari, kwa hadithi iliyosihi isiyokuwa na wasiwasi wote. Kulitokea siku moja, intabi, muhawaratun wa niqashun. Muhawara ni mjadala na niqash, kurudishiana maneno na kujibishana. Kurudishiana maneno na kujibishana halikuanza leo likawa ni geni kwetu mpaka tukaenda excess tukawa hatuelewi kwenye mafunzo ya Uislamu wetu. Kulitokea uchesi wa kurudishiana maneno, kukakasirishana kati ya watukufu wawili, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mungu awawelee radhi wote. Kukatokea kurudishiana maneno. Sikia vizuri sana. Fa aghdhaba Abu Bakrin Umara, Abu Bakr akamughadhibisha Umar. Kwenye kujibishana pana maneno kidogo yakamchemsha Umar, na Umar akachemka akakasirika, na alonkasirisha ni Abu Bakr Siddiq. Sikia, fansarafa Umaru mughdiban, Umari akaondoka pale pahala kwa hasira, akaondoka kwa hasira. Sasa angalia, Umari alipoondoka kwa hasira, Abu Bakar akamwelewa kweli Umar amekasirika kwa haya anayosema. Asra Abu Bakrin khalfa Umar yatlubu minhu an yastaghfira lahu. Abu Bakar akafanya haraka kumfuata Umar nyuma, akintaka amuombe istighfari, niombea istighfari. Falam yaqbal Umarun wa'tadhar, Umar hakukubali na akataka udhuru kwa hilo. Hasira hizi ulizonitia, ina maana hakutaka lile alilotakiwa afanyiwe na hu mtukufu mwenzake Abu Bakr Siddiq. Usishtuke, ni wanadamu wote, na mwanadamu hupitiwa na ubinadamu namna atakavyokuwa. Utajikontroli vipi kwa ramani sahihi uliopewa ya kutoka mbinguni, ili usiharibu kwenye tokeo lolote? Intabih. Bal aghlaqa babahu fi wajhi Abi Bakar. Wasemaje wazee wangu, ndugu zangu, vijana mabarobaro, umemwandama mtu umenkasirisha, lengo wataka kutoa udhuru na kutaka msamaha, afike nyumbani kwake. Wewe ukifika kwenye mlango akupige na mlango wa akufungie mlango, do urudi hukumpata kwa lile kusudio. Hili huzidi kukufanya mnyonge. Nilikuwa nitaka kwenda kumuomba radhi, lakini mpaka kunifungia mlango, hili lajulikana kibinadamu. Twende tukaone. Abu Bakr Siddiq dhahaba ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Umar alipomfungia mlango, na ni hasira na amekasirishwa kimaneno, akarudi kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyaqussa alayhi ma hadath, kwenda kumuhadithia yaliyotokea. Kumetokea kadhaa kadhaa kadhaa, mpaka Umar amefanya kadhaa, nimerudi kuja kwako. Faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume akawa anasema kumwambia Abu Bakar, yaghfirullahu laka ya Aba Bakar, Mungu atakughufiria, Mungu atakusamehe we Abu Bakar. Tena miraran, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalirudia hilo sana, Mungu atakusamehe, Mungu atasamehe.
Nataka mutoke kwa ufahamu wa hiki kisa, min fadlikum, kwa hisani zenu. Sikiliza vizuri sana, ugonjwa unavotibiwa na wanafundi waloridhiwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walotukua taalimi ya hakika, sio kutukua taalimi ya kubahatisha kama wengi katika sisi. Tayib, turudi kwa Umar. Riwaya nasema nadima Umar bin Khattab, akajuta Umar bin Khattab. Ona, yeye ndiye alokasirishwa, akakasirika. Watukufu wawili hao, Abu Bakar vile kumwandama mpaka Umar kumfungia mlango wa saa. Mara Umar akarudisha picha nyuma, akajuta, ni yapi haya niliyoyafanya, hata kama amenikosea, ameniandama kuja tusameheane, mpaka nimfungie mlango. Ala ma kana minhu, yale aliyotoka kwake. Umar akajuta. Fadhahaba ila beiti Abi Bakar. Sikilizeni wanaume, sikilizeni wanafunzi walohitimu kihakika kwa Mtume. Ashajuta, akaenda kwenye nyumba ya Abu Bakar. Mimi na wewe tukichecha tena, hususwa kwa siasa chafu, hata kakuandama atasema hapana, sitaki kunena nao wala sitaki mpachane nao mimi, wala kama umekuja kwangu ukanikosa, kapawa habari, sitoki kuja kwako, ambia nimekusikia kwamba umekuja kwangu, basi afwan kwa kutonipata, nimekufuatia. Hapana. Hilo chembeletu watu usulul fiqh ni kitu nadira, wanadiru kalmadum, na kitu nadira kama kitu ambacho yani nkana hilo yambo kutokea kwa itilai kwenye lugha zetu za kibaharia. Abu Bakar, Umar akatoka kwenda kwa Abu Bakar, intabi falam yajiduha, simpate. Sasa hakumpata, akafanyaje? Faalima Umar akajua anna Aba Bakrin inda nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Abu Bakar uko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa fadhahaba ilayhi, imagine, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Analolitafuta nini? Amenikasirisha ndu wangu, ameniandama, kambika na mlango, mangapi yale niliyoyafanya, atakamwandamie yeye. Sasa angalia, hujijutia yeye aliyoyafanya kwa kosa alilofanyiwa. Radhiyallahu anhum ajma'in. Jalasa Umaru baina yaday nabii sallallahu alaihi wasallam, Umar akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutamathilan khata'ahu mutasawwiran, akisawirisha lile kosa lake. Na huo ndio uumini. Muumini akafanya makosa kisha likawa hunkera, ni yapi yale niliyofanya, ule nilofanya hivi si ndu wangu mimi, mbona mmemfanyia hivi, kisha uniandamia, basi mikampa madharau kinamna. Ho ni muumini. Na hapo hapo akajirudi, akaenda akantefuta ule mtu bila kujali. Ndivyo alivyofanya Umar kumfanyia Abu Bakar. Abu Bakar alinkosea Umar kimaneno. Intabi wa ghadhiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume akakasirika, difaan an Abi Bakrin, kwa kumtetea Abu Bakar. Hakuna ubaguzi hapo. Mtume akakasirika kwa kumtetea Abu Bakar wa makanatihi, na ile daraja yake aliyokuwa nao. Ina maana mtu huwa una daraja alojulikana katika jamii, huwa na daraja fulani, lakini ile daraja haimuondoshi kwenye ubinadamu wa kutokosea. Lakini akikosea, wewe watakiwa uweke akilini daraja yake, uiheshimu ile daraja na kutafuta namna kulitibu kosa. Tuko pamoja? Tayib, sikilize maandiko. Hatta qala Abu Bakar, mpaka Abu Bakar akasema mushfikan, kwa huruma. Imagine sasa Abu Bakar akawahumhurumia Umar, ya kuangalia namna anavyotafuta suluhu, yani ile kama kubeba ni mambo mangapi yale niliyofanya kumfanyia Abu Bakar, Abu Bakar alomughadhibisha. Sasa huyu Abu Bakar akansikitikia Umar kwa vile alivyofanya, mpaka akasema mbele ya Mtume. Abu Bakar akasema, ana kuntu adhlama ya Rasulullah, nimekuwa miongoni mwa waliokosea ya Rasulullah. Mimi Nimekuwa miongoni mwa waliokosea, waliodhulumu. Nkana yeye mwenyewe kukubali kwamba mimi nimemdhulumu Umar kwa kule kunena na yale yaliyopitika kati yetu yakamkasirisha, akakubali yeye. Ina maana gani hapa? Inatupa sisi fikra hususwa kwenye watu wa fiqh ya kwamba nkweli lengo ikiwa nsuluhu kwa ajili ya Mungu, kila ndia unaoitafuta kutafuta maslaha ipatikani, basi muungano sema haya basi tupatane, nimekubali nkosa mimi. Wakubali wewe ni mkosa na si mkosa, ili ufikie kwenye suluhu. Tumefikia hapo tunaodai sisi wapenzi wa wema walotutangulia. Hilo ndilo suala la kulijibu mimi ninayenena, kwa sababu sitoke kwenye haya na wewe unaonisikiliza, ili tujaribu vioo vyetu, kioo chetu kiwe cha uhakika. Maswahaba ni kioo chetu, maswahaba ni masalafi kweli, basi na sisi pia kuweni kweli tunao usalafia wa kuwaiga masalafia kwenye matokeo ambayo ni ya mtihani ya kuleta suluhu katika jamii. Basi bado hebu tusonge mbele. Fadafaa an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam ana Abi Bakar, Mtume akanchechea Abu Bakar kama kumwambia, basi hata kama amekufanya hivyo, huiangalii daraja yake, na kuiangalia daraja yake kama ni mkosa, haambiwi si mkosa kidaraja, ni mkosa vile vile, lakini ile heshima ya daraja ibaki pale pale, na tupenye kwenye ndia ya kuleta suluhu ya kumsilihisha kwa vile alivyo. Haya ni mafunzo kutoka kwa mwalimu wetu, nasi twampenda mwalimu wetu, na mwezi tulionao watu wataka kufa kwa hao mapenzi mpaka kukeuka mpaka kwa mengi kwenye kumpenda Mtume. Tumpendeni kwa kusuluhisha, tumpendeni kwa kumuiga. Intabih, twende kwenye kisa. Mtume akantetea Abu Bakar, waqarrara manzilatahu, akakariri daraja yake. Hata kama kwa hivyo, lakini haimfuti daraja yake, wala hatuleti utesi kwenye jamii. Hatiyan kosa lake. Kosa halipaliliwi farikano, kosa kutafutwa namna ya kusilihisha, na namna ya kusilihisha nkipindi tu huwa kinitoshi, ndio tabia yangu. Mamako kumrekebisha si kama kumrekebisha jirani wako ambaye ni mama pia, na wote wataka kurekebishwa, lakini ndia inayotakiwa kumrekebisha mamako mbali, kama jinsi Abi Huraira alivyomrekebisha mamake mpaka kanchi ya Uislamu. Yale ndiyo mafunzo poa chembelecho aliyohitimu nayo kwa mwalimu wa Uislamu, mpaka akamvuta mama akamweka kwenye Uislamu, mpaka akamwambia Mtume, na kuomba baada ya Mungu kukutakabalia dua yako kusilimu mamangu, muombe Mungu pia mimi Abi Huraira nipendeze kwa jamii na mamangu apendeze. Na Mtume akanyosha mikono akamwombea Abu Huraira, akapendeza kwenye jamii na mamake akapendeza. Baada ankanat kafiratan, mwana hakumpiga teke kwa kuonyesha msimamo wake wa kiuzuka ya kwamba kwenda kafiri, lakum dinukum waladi. Kafiri huvutwa akawa Muislamu. Ndio siasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Twende ndugu zanguni. Baada dhalika, Mtume alipokariri daraja yake Abu Bakar al-aliya ya juu, biqaulihi shahir, tena kwa neno lake mashuhuri. Wajua Mtume alisema nini? Alisema hivi, hal antum tariku liya sahibi, hivi nyinyi je, mwataka kuniatia mwenyewe rafiki yangu huyo ambaye Umari amekasirika kwa ajili yake? Mtume ambaye mwataka kuniatia mwenyewe rafiki yangu, innakum qultum, nyinyi ndiyo mulosema, kadhabtu, kwa mimi mmesema uongo. Nilipokuja kutoka mbinguni mulinikanusha, mkasema maneno niliyokuja nao ni ya uongo. Waqala Abu Bakrin sadaqa, lakini Abu Bakar akasema Mtume amesema kweli. Akarudia tena, wa asani binafsi, akanifariji akanisaidia mwenyewe bila kulazimishwa.
Wa malihi, na mali yake. Fahal antum tariku liya sahibi, mwataka kuniatia mwenyewe rafiki yangu. Walam yu'dha Abu Bakrin ba'daha qattu, Abu Bakri katu kikwechu hakuudhiwa baada ya hapo, kwa statement hii aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maukifi haya wazee wangu na Waislamu kwa jumla, yatupa durusi gani leo sisi katika wakati tulionao? Haya yatupa mafunzo haya. Sur'atu tahalluli. Sur'atu tahalluli ni nini maana yake? Almubadaratu litalabi almusamaha, mtu kufanya haraka kutaka msamaha. Hata liman waqa'a minhu alkhata, hata kwa yule ambaye kosa limetokea kwake untake msamaha. Awalan, kwanza tena, limadha? Hirsan ala alukhuwa, kwa ajili ya pupa la undugu. Undugu haukatwi, hususa undugu wa Kiislamu. Darasa tunaoipata adamul idhai, kuwa hata kuudhi. Maudhi si mazuri. Kuna watu wapendano kuudhi, kuna watu kupata usingizi kwao mpaka waudhi wenzao, sivyo? Sasa hapa darasa tunaoipata ni kuwata kuudhi. Kuwata kuudhi kwenye msimamo gani? Hifdhu qadri ahli alfadli, kuhifadhi kiasi cha cheo cha wenye fadhila. Abu Bakari ni mtu mwenye fadhila. Sasa nkuangaliwa fadhila zake, hata kama limetokea la kutokea, lazima kudili naye kuwe kwa namna mwingine. Ndio statement ya Mtume ikawa ni hivi, mutaniatia rafiki yangu alosema wewe umesema ukweli kwenye kipindi watu wameungana kusema wewe ni muongo. Ya salam. Wa adamu tamkini shaitan, na kuwa kukosekana kumpa umakinifu sheitani, min ifsadi alqulubi, kufisidi nyoyo. Nyoyo zetu zimefisidika kwa kufisidiwa na shetani. Shetani amekuwa kati akawin sana kwenye farkano, na ni kweli Mtume asema amekata tamaa shetani katika Jaziratul Arab kuabudiwa, lakini amefaulu katika kuchechanisha. Huchecha sisi, twapenda kuchecha. Tena ukivuka ukwenda huko kuelewe huko nkwapi, hachupendi kuchecha, ni hatari. Turudi nyuma, tuateni masala kuchecha. Watu usonga mbele, sisi tuketidie na uchesi tu kwa siasa zisizotupa faida yoyote. Musiudhike na mimi siudhike, kwa sababu nitakainitibu nao picha ya wakwetu, bali nao picha ya kwetu. Msiseme kwa kuwa kwetu, potelea mbali. Mungu ndiye aula. Kwa nini tubaki kumvesha kilemba shetani? Sisi tuwe hufarikana tu na kuchecha na hatia nini? Hatia ni tofauti tu za kisiasa, siasa ambazo wenyewe wanaziita siasa chafu. Kishikacho na nchafu hoho ansafi mpaka aloruhumiwa na Mungu. Haya ni makala tu hatukuwa kupitia kwa wenyewe. Ndugu zangu katika imani, tusimmakinishe shetani bisababi mawaqifi dunia zaila, kwa sababu ya dunia hii, misimamo ya kidunia yenye kuondoka. Waislamu watukufu, kisa nilichokitoa ni kisa sahihi kilichothubutu alichokipokea Imamu Bukhari katika sahihi yake min hadithi Abi Darda radhiyallahu anhu. Fahunaka adabu lislam fi fadhi nizaat, pana adabu ya Kiislamu katika kuchachua migongano na misukumo ya kidunia aduniawia. Wa hunaka aidan qasasun ukhra, pana visa nyingine vingine litabiina, kwa wale waliokuja baada ya maswahaba, fil afwi inda almaqdira, katika kusamehe wakati ana uwezo wa kurevenge. Nina uwezo, nina right ya kurevenge, lakini akasamehe kwa sababu kufikia kwenye ile suluhu kukosekane lile linaloitwa farkano. Nitawapa kisa chingine kwa ufupi sana kulingamana na wakati. Abu Dharr al-Ghifari alijuta sana, tena jamaa usema nadman shadidan, kujuta sana kwa uzito kweli kweli, mpaka wakataja maneno ambao baadhi ahli ilmi waliyadhuufisha, lakini wakathibitisha kilichosihi. Hii kusema kujuta kwake kulifikia Abu Dharr Fawadaa khaddahu ala turab, akaweka kitefupe chake hiki kwenye mtanga, akakiweka kwenye mtanga. Waqala li Bilali, kisha akasema kumwambia Bilali, la arfau khaddi hatta tadusahu biqadamik, sitoinua kitefupe changu hiki mpaka ukiguse kwa mguu wako, yani kama kumwangukia kwa ajili ya kutaka msamaha. Kisha akasema anta alkarimu wa ana almuhanu, wewe, amwambia Bilali mweusi huyu, amwambia wewe ni mkarimu na mimi ni mtwevu. Lakini isma, lakini qissata wad'i alkhad, kisa cha kuweka kitefupe chake kwenye mtanga, faqad dha'afaha ba'd ahli alilm, venye elimu baadhi yao wamekidhoofisha. Fi ta'yini Bilal, katika kumwaini Bilali kwamba kwa aliangukiwa mpaka ikafikia hadhi hiyo. Lakini asl alhadith, lakini asli ya hii hadithi fi sahihain, iko katika Sahihu Bukhari na Sahihu Muslim, bilafdhi, kwa temko hili, innaka mru'un fika jahiliya, wewe Abi Dharr al-Ghifari ni mtu ambaye mpaka leo una ujahili. Wa thabata nadm, hapa ndipo nilipopataka kulithubutu kujuta kwa nani? Kwa Abi Dharr al-Ghifari. Wal i'tidhar, na kutaka udhuru mkubwa sana min Bilal. Kiko vipi hiki kisa? Ni hivi ndugu yangu, walikosana Bilali na Abi Dharr al-Ghifari. Kuhatimisha khutba kwenye marefu yaliyopo, Abi Dharr al-Ghifari ni arabiyun kuhun, ni muarabu asili, si muarabu wa kubambanya bambanya. Manake kuna uarabu wa asili, kuna na waarabu wa kubambanya bambanya tu. Hata mimi ni nrasini, hasa nrasini tini ya mitu na miboto, lakini naweza kuinyukia tu kanena ana arabiyun na kataka kuvuana kabisa kwa Waarabu. Waarabu ncho hautefuti kwa nguvu, iyate tu wewe mwenyewe ulivyozaliwa mvile ulivyozaliwa ukubali. Au vipi hapo jamani? Hatari, waweza kupondwa. Kuna wachu kwa Waarabu ni hatari, taka kuleta ule ujahilia. Kama sisi pia, mimi nimesikia mtu kwa shikio langu, samahani, akaambia we steve nami wewe unihisi kwamba kwa mimi mbajuni ndo tena tena ukiwa mbajuni nini zitaporomoka. Zuia tu, kwa sababu sote mabajuni na wote mabajuni, hakuna wasiwasi sote. Ukweli uwe ni ukweli na Mungu afanywe ndio aula kuliko kitu chochote. Sasa huyu Abi Dharr al-Ghifari ni Mwarabu asili. Je, Bilali waungwana ni Mwafrika asili naye, ule mweupe kana karatasi na huu mweusi. Kukatokea, ndivyo ilivyo, huja kukatokea misunderstanding kwa mtu mweusi na mtu mweupe. Hii jambo liko haliondoki na limewekwa ili tupigwe tarbini na mbingu. Ehe, limewajia hilo, mutafanyaje kuhusu kwa mafunzo ya kitabu nilichowashushia? Ni hilo tu litakiwalo. Basi wallahi, moja kwa moja katika pirika pirika za kujibishana, Mwarabu asili Abi Dharr al-Ghifari mara akamwambia Bilali, idhhab ya ibna sauda, nenda mwana wa mtu mweusi, kwa maana nenda mweusi. Na sisi tunaosema salala fulani kumwangalia hana rangi makaa ni yale yale ujahili isi nasi nkatiti kuvemo si haba. Nenda kijana cha mwana mweusi ule akaenda kanshtakia kwa Mtume, ndiye marji takasuluhishe hu Mwarabu na Mtume Mwarabu, akaenda kanshtakia. Sasa angalia jinsi Mtume swalla sallam hapa katika masala ya dini hayaoani na kitu kinachoitwa ukabila. Huu ukabila ni wetu sisi tuloubuni jameni, ulotuletea matatizo makubwa sana. Mungu ndiye mwenye kutuafu. Sasa Mwarabu Mtume asili Mkureshi, Qur'ani iloshuka kwa lugha ya Kiarabu, akamuita Abi Dharr al-Ghifari. Alifumba mato kumwangalia Mwarabu asili. Alipojitokeza kwake Mtume akamwambia, ayartahu bi ummihi, wewe wankejeli mamake.
Wewe wankashifu mamake, hakuokochwa ufuoni, manake handango si mtume. Mkatoka wasema njuma wakati wali kwa kata ufuoni akapata maneno yaeleweni. Ina maana alizaliwa. Kwa hivyo ikiwa mweusi alonzasi mtu mweusi. Sasa angalia moja kwa moja Mtume alimuatak Abi Dharri, ayartahu bi ummihi, wankejeli mamake. Angalia kisha jaji kwamba innaka mru'un fika jahilia, wewe mpaka sasa ni mtu ambao una ujahili. Mtume amwambia mweupe mfano wako, innaka mru'un fika jahilia, wewe ni mtu ambaye una ujahili. Ujahili huo wa kumkejeli huyu kirangi. Wallahi, Abi Dharr al-Ghifari alimtaka msamaha Bilal, nisamehe, nimekosea, peana mikono, fungua faili jipya, songa mbele. Ndivyo walivyokuwa salafu na salih. Hal nahnu salafiyun? Au nchendekeza za maneno mengi tu ya kuleta hoho fitna na kugombana na kujifanya kwa mengi yaliyotupita. Hao ni wawili tu kwenye mengi, walisilihiana baada ya kukosa. Ina maana mwenye kukosa katika zama za maswahaba alonkosea mwenzake huliweka hapa, huntefuta mwenzake kutafuta suluhu, na mwenye kukosewa na yeye pengine akafanya jambo likankera yeye, naye akaja akantefuta kitahamaka, kama ambavyo hawakukoseana. Ujenzi wa future ikasahaulisha yaliyopita wala yasikumbukwe tena. Ndivyo tulivyo leo. Ndipo unwani ya khutba nikasema, limadha yakhtasimu almuslimuna alyawm, kwa nini Waislamu leo wana husuma kubwa sana? Hatuwezi sisi kuwa viongozi hata kwa hii siasa ikawa na uongozi wa umakinifu na utaratibu wa ramani ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, japokuwa kuna ambao hayatalingana baina ya yaliyopita na yaliyoko. Lakini je, vachu wamechecha kupatanishwa, hatulingani na wao? Kwa nini hatuli? Hii ndiyo khutba yangu ya leo kwenye mengi. Acha yaliyobaki ni yazungumze kwenye darasa hapa hapa, na kwenye darasa ni darasa nitakayoizungumza kwa anawini tatu, vipengele vitatu: arrududu, rududu kurekebishana, ashubuhatu, shaka shaka nyingi, washahawatu, na matamanio. Haya nayo yametupeleka wapi sisi mpaka wakati tulionao? Wakwetwe, litugombanishalo ni jambo gani? Ukisema siasa, haifai siasa kukuchechanisha. Ikiwa una uhuru wa kupenda hata kisichopendeka, huambiwi sikipende hata kikawa hakipendeki, ila twende katika misingi ya Uislamu. Kisichopendeka hiki hakipendeki, una haki ya kukiata. Lakini unachokipenda wewe mwenyewe una reason zako ya kuwa kwa hili kwa hili na hili, uwate moyo wako, una uhuru wako, nawe una uhuru wako. Lakini yule kwamba kwa basi ulinipinga, tusinene tena mimi na wewe, is nonsense. Wallahi billah, msameheni sana, huchia utungu chucheche mimi na wewe sababu fulani, wakawa uchecha na nyao, uchecha na shoe na ndugu zako na familia zako, hatia siasa chafu. Hawa masalafi watukufu walivochecha waliandamana kinamna gani? Roho hazikushika pahala, ndugu zanguni. Hivi tusipatane mpaka mtu achue kaburini? Akichua kaburini ndio tapata ndia ya kupatana? Au uende ubabe pako sema hapana, mimi nawe tena basi hatuzikani, tutapambana mbele ya safari. Safarini tutapambana, ehe, tukipambana mbele ya safari. Safari hiyo ni safari ya mwisho, ni safari ambayo haina kurudi, haturudi tena. Tukipambana huko tupambane, ikiwa mimi nina haki nkuage bye bye, maasalam, hakuna tena masala. Huu wapelekwe peponi, wewe upeleke motoni. Waitaka safari ya mapatano huko? Kupatanwa ni hapa.
Ambao roho hazikushika pahala, twazikana siku zote, lakini hatuna mazingatio. Ndipo kuona hata siasa twazizungumza mazishini, mwenzetu twamweka kwenye mwanandani, huku watu misiasa tu misiasa, wala hatuvuni faida yoyote wanaoipata. Hawa wachechavo sio kwamba kwa wana faida, wachechavo hawana faida. Faida waloipata ni hiyo la kukachana tu. Fa'tabiru ya ulil absar. Hebu tuwate na muhadhara wa leo utakavonirekebisha kwenye nini? Huu ndio ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na ni daa ya Mungu katika Qur'ani ni ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ncheni Mungu, wa kunu ma'as sadiqin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha ya'muru ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqimis salah.